Habari ya wakati huu. Kujikubali inaleta ujasiri wa kuondoa woga wa kama sijawa hivi siwezi kufanya kitu fulani, na unaweza kufanya vile vile ukiwa nacho. Hii ndio imetufanya sisi wa Afrika kurudi nyuma kimaendeleo, kwa sababu hatukubali ile namna yetu ya kuwa na staili zetu za maisha kuwa ni nzuri, lakini tunaona staili za wenzetu wa Ulaya ndio bora kuliko za kwetu. Kwa kujikubali sisi ni Waafrika na kuishi kama Waafrika inaweza ikatupa ujasiri wa kusonga mbele. Wakati mwingine mtu amepata ulemavu fulani au ana shida fulani, kukataa kujikubali hakuwezi ukakufanya ukatoka katika hiyo shida kwenda hatua nyingine. Hakuwezi ukakufanya ukaweza kufanya yale mambo mengine ambayo yatakutoa katika hatua moja kupeleka katika nyingine. Kwa kujikubali ni silaha ya woga. Mwaka 1950 kule nchini Brazil walishindwa kombe la dunia, lakini sababu ambazo zilifanya wakashindwa ni kukataa kufanya mazoezi kwa kutumia aina yao ya mchezo ambayo ilikuwa inaitwa Jingo Style. Hii ni style ambayo ilitengenezwa na wale wa Afrika ambao walipelekwa kule kwa ajili ya kwenda kufanya kazi mashambani, na baada ya kupata uhuru wakaona namna pekee ya ku practice Jingo Style ni kwenye mpira. Kwa hivyo katika kipindi cha kushiriki kombe la dunia, Wabrazili wakatamani wacheze kama watu wa Ulaya. Kwa walikuwa wanajifunza style ambayo hawajaizoea, ikawapelekea wao kushindwa kombe la dunia. Na mwaka 1958 kocha alifundisha mpira kama wanavyocheza watu wa Ulaya, akafundisha kila kitu, process zote, na aliwakataza sana kwa kuwaonya vikali wasicheze mchezo wa Jingo Style, basi watumie aina yao ya Kibrazili ya kucheza mpira. Baada ya kufanya hivyo, wakafika mpaka fainali. Lakini siku moja kabla ya kucheza fainali, kocha akawaita wachezaji wake akawaambia, nimetafakari sana, sasa naomba msahau kila kitu nilichowafundisha, tuende tukaoneshe kwa watu kwamba sisi ni wa Brazil na staili yetu ya Jingo Style ndio mchezo mzuri kuliko michezo yote duniani. Kesho yake kwenye mpira wakacheza kama wa Brazil, wakaonesha ulimwengu mzima kwamba wao ni wa Brazil na wakashinda ile mechi dhidi ya watu wa Sweden. Watu wengi watakumbuka ndio nyota wa Brazil Pele alianza kung'aa. Ndugu zangu, tupo tofauti, kila mtu yupo tofauti na kila mtu ana njia yake ya kuyafikia mafanikio. Njia ya mtu mwingine haiwezi kukufikisha wewe mahali ambapo unataka kufika. Hiyo staili ambayo unaitumia ni the best ili kufika wewe mafanikio. Tamaduni zetu na mila na desturi zetu nzuri ndo nzuri. Hakuna mahali kwingine kuna mila na tamaduni nzuri, kwa sababu sote tuko tofauti. Lazima ukithamini cha kwako ili kusudi ule uzuri ulioko ndani mwake uonekane, ni kwa sababu ya ule utofauti uliopo. Mwishoni kabisa, Father Patrick Tibangayuka aliwahi kuandika akasema, sio wakati wote matunda mema kutoka katika miti yenye nguvu, lakini matunda yote mema kutoka katika miti mizuri. Hivyo kitu ambacho unakifanya ndo kizuri. Ujasiri utakupa nguvu ya kusonga mbele kwa aina ya maisha au kwa aina ya mbinu ambazo unazitumia ndo nzuri za kukufanya ukafika mbele. Hakuna kujidharau na kuona wengine kuwa ni bora kuliko wewe. Wewe ni bora kuliko kiumbe kingine chochote hapa duniani, lakini tuishi kwa kuheshimu pia wengine.